Nothing. Kwa hivyo mzungumuze na mkiafikiana, hata kwa nyumba, hata popote pale, jua kwamba mwanadamu si kitu anapowekwa. Maana Biblia inasema kwamba anapowekwa kwenye mizani mwanadamu. Kuna watu ambao yani wakitokea hapa saa hii Pastor Omon, kuna watu ambao akuje saa hii uone jinsi watu watamsalimia. Ndio utashangaa kwamba hata pastor, yani pastor ni kitu duni tu. Wacha mheshimiwa Obadia Barongo atokee hapa saa hii. Ndio utaona watu wote wametoka huko kwa soko wamekuja. Na utaona hata kina mama unaona anasalimia yeye kwa mikono miwili na anaweka kichwa. Ikimalizia kabisa aweke mguu asema asante sana, karibu sana, karibu. Huyo ndiye mtu Biblia inasema kwamba anapowekwa kwenye mizani yeye ni mwepesi kuliko mfuke. Na Biblia imalizie hapo, inamsema kwamba yeye ni kama mavi yake mwenyewe. Yaani mimi unapojigamba, unapojiinua, unapojipiga cheki hata kanisani, hata hiyo kanisa nimewaachia mimi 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 nyoko nyoko nyoko, mimi nakuangalia tu naona huyu ni kama yake. Ni kama yake. Biblia inasema hivyo. Niko kitabu cha Ayubu. Ayubu ni 20 mstari wake ni wa 4. Soma. Watu wanasema pastor anasa tutusi. Hakuna, si matusi. Ni Biblia inasema kwamba wewe si kitu. Wewe si kitu. Biblia inasemaje?
Je, hujui neno hili tangu zamani za kale?
Je, hebu somea, mpatie mic. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale?
Je, hujui neno hili tangu zamani za kale?
Soma.
Tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi,
Ehe, ya kuwa
ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo,
wacha wafurahie, wacha wakimbie huku na kule, wacha wajiinue, wacha wafanye vile wanataka na raha zao.
na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja tu.
Furaha yao ni ya dakika moja tu, alafu hujamaliza. Ehe, ujapo pale.
Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni,
Sikia hapo nieleze. Yaani hao mnapowaona sasa, Pastor Ndondo, mnapowaona mnanidharau, unajua kuna wakati mmoja nilienda makambi nikaona madharau ya ajabu, maana sikuwa na kitambi wakati huo. Pastor Joseph, wakati huo nilikuwa kama wewe, hata sio kama wewe kitu. Ndio maana nikakuja nikaongeza chapo. Unajua nikaulizwa, mzee akaniuliza, wewe kijana unaitwa nani? Nile kusinga kia huko kwa. Nikaambiwa wewe utalala huko. Hapo akaongojea mgeni mkubwa akuje. Wakaongojea saa 3. Nikapewa mali nilikuwa nitakena nilale, nikaenda nikalala. Asubuhi wakangojea mgeni mkuu, wakaongojea. Nikasimama kwenye mibari, nikatangaza Yesu. Haleluya.
hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Hata hivyo usiweke maneno yako. Inasemaje? Rudia.
Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema, yuko wapi?
Hebu ataangamia kama yake. Usituletee, usitubebe. Nakwambia kwamba katika siku hizi ambazo tunazoishi ni nyakati ambazo wafaa kujiandaa, kwa sababu dhambi ilimchukua mtu ikamuweka mahali ambapo hatuna uwezo. Isaiah says, Isaiah chapter 1 verse 4 to 6, hiyo enda kusoma. Anasema kwamba ni kama usaa mwanadamu, kama usaa muntu na maira. Lakini jabu hiyo kusoma katika Giriki wanasema ni mavi ya umbwa.
Kiba chabu yesese nomere. Naokomerere. Bono iwa kware kumanya ng'abo no rigori riaorire. Iwa kware kumanya ng'abo no rigori riaorire. Baba naene ekero okoegwa kware koegeka bwango ogende. Ekiagera amatuko abo gaerete. Yu hali okonya gwetigatigeria okona kuinua yani okonywera abantu okisiende gwakora. Ungelijua kwamba hapo ndio bei yako iko. Wale ambao wametoka Nairobi, aunge kanyaga varanda ya wengine na ujeuri. Ungejua kwamba hiyo nyumba umekodisha si yako. Urudi nyumbani ujenge. Niseme ama nisiseme? Takuta nyumba ya bana ne siri basinga tara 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 na ende sinyo twagachiti. Aye. Ngambwate bamura bari Nairobi eriki kaba. Tiga tinga kwa magena tiga ngende busu. Osome kitabu kia Warumi 5:12. Agoteba ng'a mwanyabanto soma. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12 inasemaje?
Inasema,
Inasema,
kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
kwa dhambi hiyo mauti ikaingia.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Hivyo mauti ilitufikia watu wangapi?
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Enda nichukue polepole. Hata wale ambao wameshiba ua lao kwamba ndio imeshibwa, na ameandika huko kwa mlango, ameandika onyo umbwa. Hata hapo kifo kinaingia, kifo kinaingia hapo. Nyumba ya ghorofa kifo kinaingia hapo. Mahali ambao kuna nyumba nzuri kifo kinaingia hapo. Wapendwa, naomba nikujulishe kwamba zote tunaenda pasipo nauli, pasipo pasipoti, tunaelekea kuzimu, tunaenda zote. Kwa hivyo wapendwa, jiandae kwa sababu muda umeyoyoma kuja kwa Yesu. Walio mashujaa, wale ambao walikuwa wanaogopa hii dunia, wote wamekufa. Aiseke bale ba waile saba tukaitire. Wale koyonga Suzani karatara namu munaki. Suzani karatara. Baza jamba ligwanga. Oboge mobo. Au mnauza picha. Au mnauza picha. Au mnauza picha. Kifungo kina ngana basomera lakini atigire. Mwana bakonya kansa. Sasa nani atakayetuokoa? Kitabu cha Warumi 27 mstari wa 24 anasemaje Warumi? Paulo anasema namna gani? Warumi 7 mstari wa 24 anasema hivi. 7:24 Warumi. Paulo anasema
24 inasema
Paulo anasema
ndio hiyo, ole wangu
ole wangu maskini mimi,
maskini mimi, ni nani atakayeniokoa
ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti?
na mwili huu wa mauti?
Igo mubere obogoreti no mubere bw'obogima no mubere bw'entoka omubere oyo obwate no mubere bwa makweri na kigekogera enchara egokoria na kigekogera okobea Nagegora ogotaka korwania omonto, nagegora obwate ogwania okobe. Nagigekorera kware gusia abanto mbaigwa bageni. Nagegora abande tokorokwa ng'a abarundi botuko. Ase eng'encho y'omobe mobe. Paulo anajibu akisema, mstari wa 25 anasemaje? Akimalizia anasema namna hii:
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu.
Kama ni hivyo, Asante. Kwa hivyo anasema anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amemwondoa kutoka dhambi. Ndio maana Paulo anamalizia akisema Wakolosai 3 mstari wa 12, amini 1 mstari wa 12 anasemaje? Wakolosai 1 mstari wa 12, Paulo anashukuru akisema jambo moja la mwisho. Mbale gabananje iwa mbale gabananje tebamina tegere pointi na bonda kolago tegere pointi na yenye. Sikiza hii pointi ya mwisho. Anasema namna hii:
Mkimshukuru Baba
tukimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi.
aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Uratiga jewano iwa monto tayo gotigostwa ekiagera nje no munyamwandu ine ndama monyi wirtanga mwate ba mina ekiagera nje no munyamwandu ekiagera nje bono tindi konya gostuka na mangana ya bantu iwa ndakobori omokungu akaneire chombe noyo otarakanirwa ning'o gostuka oyo otarakanirwa ne chimba nje bono wakaneire sina deni kwa sababu najua kwamba Baba amenilipia deni, mimi ni mtoto wake. Haleluya. Nasikia natembea kifua mbele, tunaringa kwa sababu Yesu ni mshindi, walimwengu wote shangilieni. E Bwana Yesu ni mshindi. Oh, Yesu ni mshindi, walimwengu wote. E Bwana Yesu ni mshindi. Haleluya. Yesu ni mshindi. Wapendwa, hakuna ungejua hilo kama ukienda na hilo, ukiliamini na ukilitumai ya kwamba Yesu ni mshindi, hakuna jinsi ambavyo mchawi atakushtua, hakuna vile ambavyo utatishwa na watu wa dunia, hakuna vile ambavyo chochote unachoona duniani kitaweza kukushtua. Utakaa ukisema wewe ni mtoto wa mfalme. Hata waisio mosake na atakuakanira Yesu na akanita. Haleluya. Kitabu cha mwisho ni John chapter 10 verse 10. Yes, Jesus gave us a score. We had no score, but Jesus gave us a score. Read the Bible.
Inasema,
Inasema
mwizi aji ila haibe na kuchinja
mwizi haji ila aibe na kufanya nini? Ratiga efamily ntageti murare. Ngagadawa. Amesema mwizi aji bali aibe na kufanya nini? Na halafu na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Huyo mimi ni nani? Huyo anayesema mimi ni nani? Anasema mimi nalikuja na wewe na nini?
uzima,
Na uzima, na si uzima tu, kisa wawe nao.
kisa wawe nao tele.
Aingoje akangana basacha bairiatira abakungu babuge bichuri. Tobe nobo gima boreng'aki obonge naende obwaririeri mase Kristo ngo. Musacha tayora koekende niungotebi abasacha benseye igara gosoa nyomba naende achake kona ne chomo musacha atigete obori boso maye.
Ekinekene nkwanete gose ndatebekene. Lakini omosacha okorokwa Yesu ere nigo agosoa asore naende akoa obogima, akoretera omorembe, akoretera ogosesenia, naende akoa obogima bwariri. Mbarenga baitabire Yesu oyio agateba ng'a huyo Yesu ndiye nataka. Haleluya. Oyo okong'akera esimi nkorandia bono igo mbatebi ino omokungu okombori ng'a nkwaragera igwantegerera niwe. Kuna kwaya ilitoka Nairobi ambayo haijaimba, ile kwaya ya Baraka. Baraka, Baraka hawako. Ile kwaya ya Baraka iko wapi? Wale waimbaji wanaitwa Baraka wako wapi? Kumbe hawana mibaraka. Baraka, where are you? Baraka Church Choir, where are you? Can you come by running if not your kura? Wanapojiandaa, I want to do something. Mbale ngama wananchi wako tabango morandia. Unapomaliza nahitaji mibaraka ya ajabu. Inua mkono juu. Ninapokubariki, Mungu akubariki, inua mkono juu. Ili ombi likushike tafadhali. Kama unahitaji ombi hili, inua mkono wako juu namna hii. Mkono wako wa kuume. Kazi yako kutoka nyuma ni kusema amina. Mungu wetu, hiyo mikono imeinuliwa ibarikiwe. Si usema amina? Hiyo mikono chochote itakachoguza kibarikiwe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Inua mkono juu. Pole pole teremsha. Mfukoni utoe pesa. Haleluya.